Ambao watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kuweza kusikia kutoka kwenu maandalizi yenu na namna ambavyo mmeichukulia au mmeuchukulia mchezo huu dhidi ya mabingwa wapya wa soka kutoka Safari Lager.
Ya sisi kama Young Africans kwa kweli tumeuchukulia mchezo huu katika hali nzuri, tumeuchukulia mchezo huu katika hali kubwa sana. Tunashukuru maandalizi yetu yamekuwa mazuri na tumeweza kuyapanga kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Tunaamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na mabingwa wa Safari Lager ambao ni timu nzuri, timu ambayo imefanya maandalizi makubwa, timu tunaweza kusema imepita michakato kadhaa mpaka kuweza kuipata timu na kushiriki mashindano kadhaa na kuweza kujenga kikosi imara. Kutokana na ukubwa wa mchezo huu, sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri na tumejiandaa vilivyo kuweza kuleta burudani kubwa kwa wapenzi wa michezo, hasa tukiifuatilia Safari Lager na jinsi ambavyo inakuwa inajishirikisha katika kuwa karibu na wanamichezo na kuweza kuiandaa michezo hii. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha na tunaweza tukasema tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana.
Unaona ni mchezo wa ushindani?
Kwa kweli utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani na utakuwa ni mchezo pia wenye burudani. Kwa kweli timu imejiandaa. Tumeona wakiwa wameweza kuweka kempu, tumeona wakiwa wameweza kufanya machaguo sahihi kwa kufanya mashindano na kuweza kuwapata vijana hao. Kwa hiyo na sisi ilitulazimu tuweze kujiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaona mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni wenye ushindani.
Mchezo utakuwa ni wenye ushindani kutoka kwa Young Africans, ndivyo ambavyo wanasema. Maswali kwa coach?
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Coach, swali langu, mchezo huu pengine una maana gani nyinyi kama Yanga?
Mchezo huu kama Young Africans kwetu sisi tunasema ni mchezo mzuri na mchezo mkubwa na una maana nyingi. Tunaendelea kuupa nafasi kubwa kama ambavyo tunaipa nafasi mashindano mengine yoyote sisi kama Young Africans tunapoingia kushiriki. Mchezo huu faida yake kubwa ni kuweza kuwaona Safari Lager na timu yao jinsi walivyojiandaa, kuweza kuona walimu wao jinsi ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao, na hasa kubwa zaidi ni sisi kama Young Africans kuweza kuona vijana wetu wakiweza kushirikiana na kaka zao kuweza kuleta ushindani na kucheza kwa uwezo mzuri na burudani nzuri zaidi.
Swali lingine? Mpe kamera. Mpe mic.
Naitwa Ngoso Mwana Msigwa kutoka Mjini FM. Tunajua kwamba kwa sasa hivi wachezaji wengi wapo likizo. Imekuwa ni ngumu kwa kiwango gani Yanga kuweza kushirikiana na TFF pamoja na Safari Lager kuinua vijana wa Tanzania?
Tukifatana na swali ambalo naloliuliza, kwa sisi kama Young Africans tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu, na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Swali moja la mwisho kwa kocha kama lipo. Sawa. Kwenu wachezaji, mchezo huu mnauchukulia namna gani dhidi ya mabingwa wapya wa soka Safari Lager?
Mchezo huu tumeuchukulia kama mchezo muhimu sana kwetu sisi vijana, kutokana na kwamba tunaungana na wakubwa zetu kwa ajili ya kufanya kitu tofauti kidogo ndani ya uwanja wa Taifa.
Kama karibu.
Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo mkubwa sana, ni finali pia, kwa sababu wao ni machampion. Kwa hiyo sisi pia tunaonyesha kama sisi pia tunaweza.
Ukitazama mchanganyiko wa mabingwa wapya wa soka kwa maana Safari Lager Champions, utaona wametoka katika maeneo mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vimeweza kukusanywa. Hili kwenu hamuoni kwamba katika mchezo wa kesho pengine kuna ugumu unaweza kukutana nao?
Hamna mchezo mdogo, mchezo lazima utakuwa mgumu. Kwa hiyo ndio maana tupo serious sana na mchezo huu. Sio sisi vijana wala sio pia watu wazima, wote tupo serious kwa ajili ya mchezo huu. Hamna mchezo mdogo, na hii pia ni finali. Kwa hiyo pia wao na tushasikia wao pia ni machampion kwa sababu wametoka sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo hawezi kuchukua mtu tofauti, hawezi kuchukua mtu mdogo. Hapa anapatikana mtu bora, hapa mtu bora, hapa mtu bora. Kwa hiyo tunajua basi ndio tunaenda kucheza na watu bora, kwa hiyo lazima sisi pia tujipange.
Na kwenu mchanganyiko wenu kutoka under 20 lakini pia na wachezaji ambao wanatokea kwenye senior team, kwenu mnaona kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kufanya vizuri mchezo wa kesho?
Yeah. Ni sababu moja kubwa sana ya kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunacheza na watu wenye experience kubwa, ni mabrother zetu, ni wakubwa. Kwa hiyo nahisi tutajifunza vitu kutoka kwao, ni utakuwa muhimu sana.
Asante. Maswali kama yapo? Yes.
Sawa, swali langu ni moja. Mmekuwa pamoja na mabingwa wa Safari Lager katika kambi zenu huko Cape Town. Mmekuwa na miongoni mwa mafunzo ambayo wamekuwa wakiyapata ni kutoka kwa makocha wenu pamoja na malegend wa klabu yenu. Ninyi kama wachezaji wa Young Africans, ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba yale ambao wameelekezwa na walimu wenu pamoja na malegend wenu mnaenda against kwenye mchezo wa kesho?
Tumejipanga vizuri sana kutokana kwamba wao wamefundishwa na walimu wetu, pia sisi wenyewe na ma legend ambao wamepita Young African. Kwa hiyo tutajua mchezo lazima utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mgumu kutokana na kwamba kile ambacho mwalimu wetu anatupatia sisi na baadhi yao pia atakuwa amewapatia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, pia tumejipanga vilivyo kuwakabili Safari Lager machampion.
Asante. Swali moja la mwisho kama lipo. Asante, tunatakia kila la heri kesho kwenye mchezo wenu dhidi ya mabingwa vya soka Safari Lager Champions.
Nashukuru sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.